Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo tueleza madhara anayopata hasidi. Waswahili wana msemo wasema, hasidi hasudi ela kulaanika. Haya maneno Waswahili waliyatoa kwa wanazuoni ambao kwamba walikuwa na maono kwa huyu mtu ambaye kwamba ni hasidi. Hasanul Basri asema, ma raaitu dhaliman ashbaha bimadhlumin min hasidi, sijamwonapo dhalimu ambaye kwamba anayefanana na ayedhulumiwa kama yule hasidi. Dhalimu anayefanana na aliyedhulumiwa kama hasidi. Kwa nini dhalimu huyu afanane na aliyedhulumiwa? Kwa sababu anapohusudu huwa ana hamu isiyokatika, ana musiba usiopata thawabu, ana matusi ambayo kwamba yasiyohimidiwa kila siku hutukanwa, kisha ana hasira za Mungu, alafu hufungiwa mlango wa taufiki. Yale ambayo kwamba anayoyahitaji au anayomhusudia mwendani wake hayamfikii yule ambaye kwamba ni mwenye kuhusudiwa. Yeye hubaki na hamu tu, lile analolitaka haliwi, kwa sababu yule ambaye kwamba anayemhusudu ameafikiwa na Allah jalla jalalu. Sasa yeye kwamba ni adui kwa yale ambayo kwamba aliyoafikiwa na mwendani wake, Mwenyezi Mungu adui hana milango ambayo kwamba aliyomfungulia. Ndio Sayyidina Ali karamallahu wajhahu asema, lillahi darul hasadi ma a'dalahu. Hasad ina uadilifu mkubwa sana. Fabadaa bisahibihi faqatalahu, huanza kwa yule mwenye hasidi, yule mwenye kuhusudu, akawa ni mwenye kufa kwa hamu na ghamu kabla ya yule ambaye kwamba mwenye kuhusudiwa. Kwa hivyo hasidi unapohusudu, ufahamu wajitia ugonjwa, utakuwa na presha, utakuwa na sukari, utakuwa na magonjwa ya moyo, kwa sababu yule unayemhusudu amepewa na Allah, na Allah akitaka kumpa mtu hakuna wa kukiziwia, utajimaliza na hamu. Rudi kwa Allah ili uwe sawa kiwiliwili na akili, uweze kuwa ni watu ambao kwamba wanaopendwa na Allah. Hasidi hapendwi na Allah. Na ufahamu mchimba kisima huingia mwenyewe. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. As'adallahu awqatakum, ila liqa, shukran jazila, wassalamu alaykum.